Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana.
Namtaka Bwana na nguvu zake. Kwa umoja. Namshukuru sana Mungu kwa sikukuu ya leo ambayo imechukua kundi la wanawake. Hii sikukuu ni ya kitaifa Tanzania nzima, kwa makanisa ya TAG yote. Leo ni sikukuu maalum ambalo ni kilele cha sikukuu kwa taifa zima. Kwa hiyo sisi kama kanisa au tawi la TAG Calvary Christian Center tumefanya sikukuu hii pamoja na wanawake ambao ndio waliokuwa wakisimamia sikukuu hii, na tunamshukuru Mungu kwamba wamefanya sikukuu vizuri na sikukuu imefana vizuri, na tunamshukuru Mungu kwa maandalizi makubwa waliyoyafanya. Sikukuu hii imefanyika kwa msaada mkubwa sana kuleta uamsho katika kanisa. Wanawake wanapoungana na kushikamana kuweza kuandaa sikukuu na kulifanya jambo la pamoja, huo ni uamsho mkubwa ambao unakuwa umetokea kanisani. Na si hilo tu, si kanisani tu, lakini hata nje ya jamii inaleta msukumo fulani wa kuweza kuuliza maswali, kuna nini, ni jambo gani inafanyika. Waasa kanisa zima, tuna vijana, wasichana, tuna wanawake wengine ambao wanakuwa mbali na kujiunga na chama hiki. Kwa hiyo nahamasisha kwamba wanawake wote waungane na chama hiki ili kuweza kuonyesha mshikamano na ushirikiano.
Tunamshukuru Mungu ambaye ametuwezesha, ametufanikisha.
Ni zoezi ambalo tulianza nalo toka mwezi wa 12 kwa ajili ya maandalizi ya wanawake, lakini sikukuu yetu kama sikukuu tulianza tarehe 27, lakini tumeweza kuimalizia siku ya leo. Na sikukuu yetu lengo kuu ni kumtegemeza mchungaji wetu na kumpongeza kwa kazi kubwa ambayo anakuwa nayo kwa ajili ya utumishi. Na wataka wanawake zaidi waweze kushirikiana pamoja nasi kwenye idara hii ya wanawake, maana kwenye idara hii tunamuona Mungu akituinua, hatupungukiwi. Kiujumla tunamuona Mungu akituinua kwenye kazi zetu, hata kwenye utumishi pia tunamuona Mungu akituinua, akitupandisha viwango zaidi ya viwango.
Ni desturi yetu kila mwaka kufanya hii sikukuu kwa kanisa zima la TAG hapa Calvary, kwa kuwa wameonyesha ushirikiano mzuri, wanawake kwa wanaume, vijana kwa watoto, wamekuwepo nasi tangu tunaanza mpaka leo tunahitimisha sikukuu yetu. Lengo kubwa la sikukuu yetu ni kwa ajili ya kumbariki mtumishi wa Mungu ambaye ni mchungaji kiongozi, na hii kwa TAG Tanzania nzima kila mwaka. Hiyo ni desturi kwa kanisa la TAG kuwatia moyo watumishi wa Mungu kwa kazi kubwa ambayo huwa wanaifanya. Kwa hiyo nasi kama Calvary tumeungana kwa pamoja kwa ajili ya kumtia moyo mtumishi wa Mungu pamoja na familia yake ili waendelee mbele na kuendelea kumtumikia Mungu zaidi. Nasi tunajivunia kuwa na mchungaji wetu mzuri Eliud Amos Kalinga pamoja na mama yetu Sekela Kalinga, kwani wanatulea katika mafundisho mazuri na ndio maana tunaendelea mbele. Tunawapenda sana.
Mfalme Daudi akiwa anazungumza na mtoto wake Sulemani, akimkumbusha kwamba ufanye nini? Umshike Mungu wa baba yako. Nasi tunapaswa kuwakumbusha watoto wetu ya kwamba wamshike Mungu tunayemtumikia. Yawezekana hata huna mtoto lakini ukaona ni neno lisilokufaa, lakini iko siku ili neno litakufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tunapaswa kuwarithisha watoto wetu wamjue Mungu wanayemwabudu? Katika kipindi hiki kumekuwa na vitu mbalimbali, madhehebu ni mengi, imani mbalimbali, lakini watoto wako wamjue Mungu unayemwabudu. Haleluya. Wasipomjua Mungu unayemwabudu, maana wake watajua vitu vingine. Wasipomjua Mungu unayemtumikia, ndani ya mioyo yao wataweka ibada zingine. Na katika kipindi hiki utaona kwamba ni kipindi cha utandawazi, mambo ni mengi. Utakuta watoto wanashinda kwenye mitandao, utakuta wanafanya vitu mbalimbali vya kidunia. Ina maana hiyo ndio ibada yao wanaoifanya. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu tumesahau kuwakumbusha na kuwaelekeza Mungu tunayemwabudu. Haleluya. Mwambie mwanao mambo ambayo unayajua kwa Mungu wako, atapandikizwa vitu vingine ambavyo ni rahisi kuweza kupotoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Ni rahisi kuweza kuzifuata imani potofu, kwa sababu watoto wetu tulio nao utakuta wako mashuleni, wanakutana na watoto wengine, wanakutana na vitu mbalimbali. Kuna vitu wanazungumza, utakuta kama huna muda wa kuzungumza na mtoto wako, wale watoto wengine ambao wana imani zingine watampandikizia mtoto wako vitu vya ajabu. Utakuta mtoto wako anaamini vitu ambavyo havieleweki, utajiuliza amevitoa wapi, lakini kumbe ni wewe umejisahau kumwelekeza Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Maombi, kisha anaendelea na shughuli za jikoni. Kumbe mwanamke uliyeokoka unatakiwa kuwa mfano hata katika jamii, katika familia yako. Unaendelea na shughuli za jikoni, hata unapomtengea chakula baba, basi chakula kinashuka. Haleluya! Wanawake wa kizamani walikuwa wakishuka na kububujika ibadani, na Roho wa Bwana alikuwa akishuka. Wanawake wanaoenda na mambo ya kisasa, wanavaa kisasa, wanaabudu kisasa, wanaimba kisasa.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.